Majina anaitwa Mohamed Hamis Soroka, ni mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo, ambao leo hii tumewaita kwa ajili ya kuzindua tawi letu katika nchi ya India. Tumefungua India kwa sababu India ni miongoni mwa nchi ambazo ukiangalia kwa watu wa uchumi baada ya China, kwa takwimu za mwaka 2011 mpaka 2019 ni miongoni mwa nchi ya pili duniani ambao uchumi wake unakuwa kwa kasi sana. Lakini ukiachana masuala ya uchumi, ni fursa kubwa kwa wafanyabiashara wa Tanzania. Kama ambavyo mmesikia changamoto ambazo walikuwa wanazipata wafanyabiashara. Mizigo yao mingi ilikuwa inakaa muda mrefu kwenye kusafirisha, wanasema kuanzia miezi 3 mpaka miezi 6. Kwa hiyo sisi kama Silent Ocean, Simba wa Bahari, tuliona hii changamoto kwa ajili ya kusaidia wafanyabiashara, lakini kwa ukubwa wake manake kuisaidia serikali katika kuonyesha fursa mbalimbali za wafanyabiashara kwa ajili ya kufanya biashara zao na kukuza mitaji, lakini kingine kwa ajili ya kuongeza pato la taifa kwa maana ya kodi na masuala mengine. Kwa hiyo kwenda India ni kilio cha muda mrefu cha wafanyabiashara. Kwa hiyo sisi kama Silent Ocean tuliona kwamba ni budi lazima tufanye kila kinachowezekana baada ya mwaka jana kufungua Marekani ambapo kulikuwa kuna changamoto. Kwa hiyo tukaona fursa inayofuata ni India. Kwa hiyo haya ndio mambo makubwa ambayo yalitupelekea sisi kwenda kuangalia fursa za kibiashara nchini India. Kwa hiyo tunasafirisha biashara sasa hivi kuanzia tulivyozindua kuendelea. India iko wazi, wafanyabiashara mbalimbali, wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa. Silent Ocean watawasafirishia mizigo yenu kutoka India kuja Tanzania. Na tutafanya taratibu zote za kiforodha kwa ajili ya kulipa kodi na masuala mengine. Kwa hiyo ni fursa kwenu wafanyabiashara kupitia nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari kuwafikishia ujumbe na ambao hawafahamu kwamba Silent Ocean sasa hivi tumefungua India kwa ajili ya biashara na masuala mengine. India kuna fursa nyingi, kuna bidhaa nyingi kama ambavyo tumetoka kueleza, bidhaa za viwandani, zana za kilimo, nguo, vipuri vya magari, vipuri vya pikipiki, vifaa vya nyumbani, hardware vya ujenzi na maeneo mengi ambao wafanyabiashara wengi walikuwa wanasubiria hizo fursa. Kwa hiyo na tumesema tukiangalia ile shipping time, yani usafirishaji kuanzia China kutoka India kuja Tanzania ni kuanzia siku 17 mpaka 25. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja manake bidhaa itakuwa dukani kwa mfanyabiashara akiendelea kufanya biashara zake. Nafikiri kwa kifupi ni hivi. Nawashukuru sana.
Kama ambavyo mtangulizi aliyenikaribisha kusema machache au kuwasalimia ameizungumzia India, namna ambavyo kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya mizigo kufika nchini. Mimi kabla ya kuwa kwenye biashara ambayo nafanya sasa, ambazo bidhaa zake natoa China, lakini takribani miaka 10 iliyopita nilikuwa nafanya biashara ya bidhaa kutoka India. Kwa alichokisema kuhusu mzigo kuchukua miezi 3 mpaka 6, mimi hilo nalithibitisha, na pia kuna wengine hapa wapo wanathibitisha hilo ambalo limesemwa kwamba kulikuwa kuna changamoto sana ya mzigo kufika kwa wakati. Lakini pia India wa Tanzania kupata hii route ya kupakia moja kwa moja kwa Mtanzania mwenzetu kutoka kule kuleta hapa ni jambo ambalo mimi nimeliona sasa limefanywa na Silent Ocean. Kwa hiyo tuna kila haki na wajibu wa kuipongeza. Mwaka jana mwezi wa 4 ilizinduliwa pale Diamond Jubilee route ya Marekani. Lakini mwaka mmoja baadaye Simba wa Bahari anazindua tena safari za kupakia mizigo kutoka Mumbai kuleta Tanzania. Maana ni namna gani anakaa wakati wote kuumiza kichwa kuhakikisha biashara za Watanzania kwenye maeneo muhimu yote ambayo wao wanachukua bidhaa, anarahisisha usafirishaji wake na mzigo ufike kwa wakati. Mtangulizi wangu hapa amezungumzia baadhi ya changamoto ambazo tuko nazo, lakini ameenda mbele zaidi kusema kesho kuna kikao. Nafikiri wote hapa ni mashahidi kwamba toka jana maduka ya Kariakoo yamefungwa, biashara hazifanyiki.
Kwa hiyo na tumepata ahadi ya Waziri Mkuu jana kwamba kesho Jumatano basi timu ya wafanyabiashara, viongozi ambao watakuwa wameteuliwa kwenda kutuwakilisha kuzungumza na serikali, kesho watakutana pale Anatoglo na panel ya serikali kujadiliana namna gani wanaondoa changamoto za wafanyabiashara. Kwa hiyo ninyi kila mmoja kwa wakati wake akipata nafasi ya kuombea dua viongozi au wawakilishi watakao kuwepo kesho, afanye hivyo kwa maslahi ya biashara zetu. Changamoto ziko nyingi, nyingine hata hazijasemwa. Lakini niseme tu kwamba tunapita kwenye wakati mgumu sana kama wafanyabiashara. Hapa kilichoinua hichi ambacho kimefanyika wafanyabiashara kufunga maduka ni usajili wa sehemu zinazohifadhia bidhaa zetu, yani store. Yaani niwaambie tu kwa ufupi kwamba kwa kitu cha uhakika ambacho nina uhakika nacho, waliopeleka pendekezo la usajili huu wa store ni Mamlaka ya Mapato. Yaani wao ndio wameshauri serikali. Na bahati mbaya ni kwamba mazoea yalikuwa Mamlaka ya Mapato, kwa sababu kwenye ile kamati ya uboreshaji wa sheria za kodi wanachukua maoni mbalimbali, ile idara ya uchambuzi wa sera Wizara ya Fedha. Watu wanapeleka mapendekezo mbalimbali ikiwepo na sisi kama wafanyabiashara tunapeleka ya kwetu kama taasisi, lakini watu wa mwisho kupeleka mapendekezo kila mwaka huwa ni Mamlaka ya Mapato, na mapendekezo yao mara nyingi huwa yanachukuliwa na kupelekwa kama yalivyo. Yaani kila wanachokipendekeza huwa hakihojiwi, bali kinaenda kufanyiwa kazi na kinakuja kwetu kama kilivyo. Kwa hiyo sheria hii wao ndio walioipendekeza. Lakini bahati mbaya moja ambayo mimi nimeona kosa walilofanya mwaka 2017 wakati wanataka kuingiza watu wa vituo vya mafuta kwenye mfumo wa kutumiza EFD, walipata changamoto kubwa, lakini waliwashirikisha baadaye. Mwisho wa siku walivyoelewa na kugundua kwamba hapa wao hawatakuwa na madhara katika sheria ile, sheria ile ikafanya kazi. Lakini sisi kama wafanyabiashara wamepeleka mapendekezo, lakini hakuna mahali tumeshirikishwa ili tujue faida na hasara za usajili wa store, ili wanapokwenda mapendekezo yao na sisi kama wadau na watekelezaji wa sheria tuwe sehemu ya kushiriki ule mchakato. Kwa hiyo sio kweli. Na Mheshimiwa Waziri jana amesema, Waziri Mkuu, kwamba isimame kwanza hiyo sheria mpaka baada ya kikao. Lakini niseme tu kwamba ni vema ikiwezekana sheria isubiri kwanza mpaka wafanyabiashara watakaposhirikishwa kwenye ule mchakato wa hiyo sheria, ili yale mapungufu ya utekelezaji wa sheria na usimamizi na sisi tuyawasilishe, ili kama itaonekana inafaa kurudi basi irudi isiyokuwa na madhara kwa mfanyabiashara. Kwa sababu sheria iliyoko sasa na ikienda kama ilivyo, hakuna mfanyabiashara atakaye survive. Hayupo. Kwa lazima wote kwa pamoja tuungane kwenye hili, kwa maana ya kutafuta haki ya mfanyabiashara ili afanye biashara zake kwa utulivu, si Kariakoo tu, Tanzania nzima kwa ujumla wake.
Mheshimiwa Mtendaji Mkuu wa Silent Ocean Limited na Kilimanjaro Star Cargo, leo ni siku ya furaha sana kwetu wafanyabiashara tunaofanya biashara kati ya Tanzania na India. Tunashukuru kupata fursa hii kuupongeza uongozi wa kampuni ya Silent Ocean Limited kwa kufanya maamuzi ya kuamua kuweka connection au meli za mizigo kati ya Tanzania na India. Sisi wafanyabiashara kati ya nchi hizi mbili tumepitia changamoto nyingi sana za usafirishaji wa bidhaa kwa muda mrefu sana. Kwa kipindi kirefu tumekuwa tukisafirisha bidhaa zinazotumia muda mrefu sana kutufikia, kuanzia tunapozinunua kule India mpaka kutufikia sisi Dar es Salaam. Mara nyingi sana bidhaa hizi zimeweza kuchukua kati ya miezi 3 mpaka 6, na muda mwingine hizi bidhaa zinapotufikia huwa zimechoka sana, na pia huwa zimeshakuwa labda